Hivi tumeingia kwenye diplomasia ya uchumi na zaidi ndio sera yetu ya mambo ya nje. Kwa hiyo kwa kila balozi maneno yetu yanafanana kabisa kwamba tukaangalie fursa za kiuchumi zilizoko katika nchi ambazo mnakwenda. Sasa fursa za uchumi zinatofautiana na nchi yenyewe. Kwa hiyo kuna fursa ambazo sisi kama nchi tunaweza tukazipata kwa kupeleka kitu kule au kutoka kule kuja kwetu, na si lazima iwe bidhaa, inaweza ikawa ni huduma. Kwa hiyo yote hayo ni ya kuangalia. Kwa mfano.
Ya fursa ambazo nimeziona kubwa zaidi ni swala la mazao. Wenzetu wanalima sana mahindi, kwa hiyo ni lazima tuangalie production yao ni kubwa kuliko ya kwetu kwa sababu ipi? Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, pia tujue kwamba Zimbabwe wana vivutio vingi upande wa watalii. Kwa hiyo watalii wengi sana wanakwenda Zimbabwe. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tunaweza kuunganisha watalii wanaofika Zimbabwe kuja moja kwa moja Zanzibar kwa ajili ya kuangalia maeneo yetu. Unajua uchumi wa bluu, kwa mfano kule Zimbabwe hawana bahari kama sisi tulionayo sisi. Zanzibar mahoteli tulionayo sisi ni mazuri makubwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa upande wa utalii ni lazima niweke nguvu zaidi.
Tanzania imekuwa ikipokea watalii wengi kutoka Uholanzi, lakini ni nia na madhumuni ya ubalozi wetu pale Uholanzi kuhakikisha kwamba tunakuza na kuongeza idadi ya watalii wanaokuja kutoka Uholanzi. Specifically kwa Zanzibar, katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia hata bara katika mbuga zetu za wanyama zilizoko kaskazini mwa Tanzania.
Kwamba uhusiano wetu na Zambia ni wa kihistoria toka vita vya ukombozi kusini mwa bara la Afrika. Waasisi wa mataifa haya mawili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Kenneth Kaunda wa Zambia, walikuwa pamoja sana kuhakikisha kwamba bara la Afrika, hasa nchi zilizo kusini mwa Afrika, zinakombolewa. Sasa baada ya nchi hizo kupata uhuru, sasa tunaangalia fursa za kibiashara.